Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imethibitisha kuwa waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamechukua udhibiti wa mji mkuu wa Kivu Kusini wa Bukavu. Waasi hao wamesema kuwa wameuteka mji huo wa mashariki wenye wakazi zaidi ya milioni 1 na wenye utajiri wa madini ili kurejesha hali ya utulivu baada ya kutekelezwa na majeshi ya Kongo. Msemaji wa muungano wa Kongo River Alliance unaojumuisha kundi la waasi wa M23 Lawrence Kanyuka amesema vikosi vyao vinajitahidi kuwalinda wananchi na mali zao. Baada ya M23 kuuteka mji wa Bukavu, pia wanajeshi wa Rwanda waliweza kuonekana katika mji wa Bukavu. Na hii ni kulingana na msemaji wa jeshi la Kongo akieleza kuwa wapiganaji wa M23 wako Bukavu, mji mkuu wa mkoa, lakini hali bado ni tete. Taarifa kutoka shirika la habari la RFI liliripoti Februari 16 likisema kuwa msemaji wa jeshi la Kongo alithibitisha kuwepo kwa wanajeshi wa M23 na Rwanda huko Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Wapiganaji wa kundi hilo wapo katika maeneo kadhaa na haswa kwenye kituo cha mpaka wa Rwanda, Ruzizi, na katika majengo ya serikali ya mkoa, alieleza mmoja ya waandishi wa habari kutoka shirika la habari la RFI. Aliongeza kuwa tangu Jumapili asubuhi mashahidi wameeleza kuwa hali ni shwari katika jiji hilo. Kuna watu mitaani, shughuli zimerudi kama kawaida, lakini bado raia wanauoga, hali si shwari. Watu wanatembea, lakini kwa upande wangu napendelea kubaki nyumbani, anasema mkazi mmoja akizungumza na mmoja ya waandishi wa habari kutoka shirika la habari la RFI. Wakati huo Kinshasa inamshutumu M23 kushikilia miji mikuu ya mikoa ya Kivu Kusini na Kaskazini, Bukavu pamoja na Goma, na maeneo yote yanayokaliwa kwa mabavu katika mikoa ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, ikiwa ni alama ya upinzani. Chanzo cha serikali ya Kongo kilitaja kuingia kwa kundi hilo lenye silaha katika mji wa Bukavu, lakini siku iliyopita habari hiyo ilikuwa ya kutatanisha sana baada ya matukio ya uporaji yaliyoripotiwa. Askari wa jeshi la Kongo walionekana tena mjini, lakini baadaye waliweza kupotea, hawakuweza kuonekana, na mapigano ya risasi yaliweza kulindima katika mji wa Bukavu, na hapo ndipo waasi wa M23 waliweza kuuteka mji huo wa Bukavu. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeonya dhidi ya kugawanyika kwa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hii ni baada ya waasi wa M23 kuuteka mji wa Bukavu. Kamishina wa amani na usalama wa Umoja wa Afrika Bankole Adeoye amewaambia waandishi wa habari kwamba umoja huo hautaki kuona taifa hilo likigawanyika bila kutaja Rwanda moja kwa moja. Adeoye alitoa wito wa kuondolewa mara moja waasi wa M23 pamoja na wanaunga mkono katika miji yote ya Kongo ikiwemo uwanja wa ndege wa Goma. Lakini mapigano yanaendelea Kongo yameatia wasiwasi mataifa jirani yale ya magharibi kuhusu kutanuka kwa mzozo huo. Akizungumza katika mkutano wa viongozi wa Umoja wa Afrika unaofanyika mjini Addis, Ethiopia, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema ni lazima vita hivyo vizuiwe kuingia kuwa mzozo wa kikanda.